Eye.
Mwana African Eye, leo tuko tofauti kidogo, ndo kwanza nimefika Buza kwa mara ya pili. Tumekuja kwa Baby Nai kwa sababu mara ya kwanza alituahidi anaolewa mwezi wa pili na ndoa haikufanikiwa. Kwa leo tumerudi tena atuambie ni kwa nini hajaolewa mpaka sasa hivi. Mimi na wewe twende tukamuulize kwa nini hajaolewa mpaka sasa hivi. Twende kwa pamoja mwanangu. Oya, fresh mwanangu. Shukrani sana.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Sasa kabla ya kufika kwa mwenyewe inabidi tuanze kupokea maoni ya watu wawili watatu, tuone wao wanalizungumziaje hili swala. Maona hapa tuanze kwanza na hao kina mama. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Naruhusiwa kukaa?
Karibu.
Naitwa Michael Nondo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ana au sana sana Mama Ubwabwa.
Mama Ubwabwa.
Au Mama Chapati.
Kwa nini Mama Chapati? Kwa nini Mama Ubwabwa?
Kwa sababu napika ubwabwa nauza, ndio biashara yangu na chapati.
Hapa upo kwa muda gani hapa?
Muda mrefu. Toka mwaka 2013 niko hapa nafanya biashara hiyo.
Miaka 9. Halali uitwe Mama Ubwabwa. Manake hapa kuna watoto wengi umewapata kupitia hii eneo.
Haswa nimewapata wengi tu.
Baba yupo lakini?
Yupo.
Au ndo leo kesho?
Hapana, yupo wote.
Yupo nyumbani. Na anakujaga hapa lakini.
Anakuja hapa muda wote akijisikia.
Sawa. Tuachane na hayo kwa sababu Buza kuna vioja sana. Kila kitu Buza Buza Buza. Siku za nyuma kuna yule mwanadada alipita mtaani akatembea na mabango kutafuta mume. Mungu akamsaidia akapata yule mume. Wakaenda mbali zaidi wakatangaza mpaka siku ya ndoa. Lakini tangu ile siku itangazwe mpaka leo hii umeshapita mwezi nao huko. Hakuna ndoa, hakuna nini. Nikasema mimi ni nani? Lazima niende kwa wanabuza tuzungumze, tuulizane. Hiyo ndoa haipo kwa sababu gani? Labda ninyi wanabuza mnafahamu.
Kwa kweli mimi kwanza sikulifuatilia kwa sababu kitendo kile mimi kiliniuzi cha mtoto wa kike eti kutoka na bango ukatangaza unatafuta mume. Inakuwaje kwanza? Yaani unakuwa kama hujiamini hivi. Mimi nimezoea mtoto wa kike anafuatwa, anaambiwa, lakini habari ya kutembea na bango mimi sijafurahi.
Lakini haikuwa shida, si aliona kabisa huu umri wangu umefika kabisa, nitakiwa nipate mume, akaona sasa kuliko kuendelea kusubiri bora atafute. Hiyo ilikuwa sawa. Unahisi ni kwa nini ndoa haijafanyika?
Nahisi mimi yule mwanaume naye alimtega tu kuangalia, je, ni kweli? Sina mpaka leo haijafanyika. Hatujui, labda umfuate na yeye mwenyewe ukamuulize yule mwanamke. Kwa nini ndoa haifungwi mpaka leo? Wakati alikuwa anatangaza kabisa kwamba anatafuta mume na kashampata. Itakiwa ifungwe ili tuone kama kweli watu wakitembeza mabango wanaolewa. Sasa mwingine mwenye ujasiri huyo afanye hiyo kazi.
Wewe Amina unamfahamu?
Amina.
Dada fulani hivi alikuwa anapita na mabango anatafuta mume.
Nilimuona mtandaoni.
Wewe unanifaa. Sasa yule dada Mungu alisaidia akapata mchumba na wakatangaza kabisa wanaoana. Lakini tangu watangaze mpaka sasa hivi ni mwezi wa pili, hiyo ndoa hatujaiona. Wewe kama mwanamke, kama mwanabuza, unahisi ni kwa nini hawajaoana?
Mimi nahisi kwa sababu yani huyo mwanaume alimpenda kwa kumtamani tu, kwa sababu kamuona anajitangaza.
Kumpenda kwa kumtamani ni kumpenda kwa aina gani?
Kamtamani, sio kama kampenda kutoka moyoni ili awe mkewe.
Hivyo eh? Okay.
Kwa muonekano wangu, lakini ninavyoona mimi, sijajua kwa mwingine anafikiriaje.
Wewe umeolewa lakini?
Mimi sijaolewa.
Sasa tutembee na bango tupate.
Hapana, ni naye anayenifaa.
Oh, aya sawa. Hey, sorry bwana.
Fresh. Mwanangu, wewe unamfahamu Amina?
Amina hapana, sifahamu.
Yule dada fulani alikuwa na yuko hapa Buza, alikuwa anatembea tembea na mabango.
Ya, namfahamu, anataka kuolewa. Ya, namfahamu.
Sasa wewe unakaa wapi?
Naishi hapa Babuza.
Sasa ilikuwaje sasa katangaza anataka mwanaume, afu na nyinyi wanaume wa Buza mpo lakini hamjamfuata, afu kaja kumpata mwanaume wa mbali?
Ni mwanamke wa kipekee kwa sababu hawezi kujitolea kuvaa kama vile shela. Akajitolea waziwazi anataka kuolewa. Lazima wote tushangae na lazima tushtuke, yani tushtuke. Kwa nini?
Okay, Mungu alimsaidia akapata mchumba na wakaidiana kuoana. Ilikuwa ni mwezi wa pili waoane, lakini mpaka sasa hivi hiyo ndoa bado. Unahisi ni kwa nini?
Sijajua mipango yao, wenyewe na mipango, wenyewe kama wasanii kwa sababu kila mtu anakuwa yeye kwa tafuta kiki. Yeye tunaweza kusema nafikiri alikuwa anatafuta kiki lakini hatujui mipango yao.
Wewe una shemeji?
Naye.
Umeoa au bado mnaishi?
Nimeoa.
Hongera mwana.
Asante.
Fresh mwanangu. Da, hatari sana. Sasa mbona kila mtu heshima yako mkuu.
Ah, safi vipi?
Kwema kabisa.
Kwema.
Naweza nikakuuliza jambo?
Unaweza Mwenyeji.
Wewe ni mwenyeji hapa? Timu gani unashabikia?
Yanga.
Buza wana Yanga wengi. Sasa kuna yule dada alikuwa anatembea na mabango anatafuta mume yule.
Ah, sijamuona.
Da, poa mwanangu, haina noma. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo, hongera kwa kufanya biashara.
Tunashukuru mwanangu, tupo karibu.
Mimi naitwa Michael Nondo. Kilichonileta ni kidogo tu. Hapa katikati kuna yule mwanamke Amina alikuwa hapa Buza amevuma sana kwa kutafuta mume kwenye mabango. Akapata yule mume. Akapata, lakini mpaka sasa hivi tangu atangaze ndoa huu ni mwezi wa pili sasa, hiyo ndoa yao hatuioni. Wewe kama mzazi unahisi ni kwa sababu gani?
Sasa moyoni vipi? Si hajaolewa au shaolewa tayari?
Yaani alimpata na wakapanga kabisa siku ya kufunga ndoa. Sasa tangu hiyo siku ipangwe mpaka sasa hivi ni miezi miwili imepita, hiyo ndoa hatujaiona na hawajaoana. Wewe kama mzazi unaona unahisi ni kwa sababu gani hiyo ndoa haijafanyika?
Yule mwanamke elekea alikuwa anauza sura, sio muolewaji yule. Umesikia? Alikuwa anauza sura, sio muolewaji yule.
Lakini hicho kitu nyinyi kama wamama wa Buza mlikipenda?
Sasa hata upendo usipende, wakati mwenyewe kashatangaza kuuza sura atafanyaje? Itabidi mpende tu.
Ukikutana naye unaweza ukamwambiaje?
Kumwambia kuhusu nani masuala ya mume?
Yote kwa ujumla.
Hapana, nitamwambia nini? Nitamwacha tu. Mimi si ndio nani maisha aloamua. Aloachagua yani. Basi.
Haya, asante kwa maoni yako. La. Hatari sana. Ibidi niulize tu wa dada. Dadangu, heshima yako.
Safi.
Mambo.
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Unaitwa nani?
Halima.
Mimi naitwa Michael Nondo. Kimenileta kitu kimoja tu Buza. Amina Kibiki unamfahamu?
Amina sijampata bado.
Kibiki. Yule dada alikuwa anatembea na mabango anatafuta mume.
Namfahamu.
Sasa yule bwana alipata mume, alipata mchumba na wakapanga kabisa kuoana. Lakini sasa tangu wapange mpaka sasa hivi hiyo ndoa haijafanyika. Nikasema nije Buza tuzungumze na wanabuza, kila mtu atoe maoni yake. Wewe unahisi ni kwa nini hiyo ndoa haijafanyika?
Yaani yeye alikuwa serious anatafuta mume au?
Na akapata kabisa na wakatangaza kwenye vyombo vya habari na mitandaoni kwamba tayari amepata na wanafunga ndoa, itakiwa mwezi wa pili waoane, lakini mpaka sasa hizi hawajaoana. Sasa kibinadamu, sasa wewe kama mwanamke unahisi ni kwa nini hiyo ndoa haijafungwa?
Mi kimtazamo wangu, yani mwanamke kama mwanamke hawezi akajitangaza anatafuta mume. Mwanamke atafute taratibu, kama mtu kamuona aende kwa wazazi au yule mtu au aongee kama na mshenga, mi fulani nampenda, ile mshenga anatoka anaenda kumwambia pale, ndo inafanana. Lakini yeye kama yeye atoke, mi natafuta mume, inakuwa kama mtu anaona kama huyu kama kichekesho fulani hivi.
Lakini si alipata wakapendana.
Inakuwa yule labda yeye mwenyewe tu alikuwa anajaribu, labda kama alikuwa anaona kama siara. Yaani siku hizi sio tu sasa hivi mimi natafuta mume, bora hata mume akutafute wewe, sio wewe utafute mume.
Tumsikie baba hapa. Mzee, shikamoo.
Amen.
Da, asante, asante. Asante. Haya. Hatari sana. Bwana. Fanyeje? Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu. Mimi naitwa Michael Nondo.
Nimekuja Buza kwa lengo moja. Wanabuza mnaweza mkanisaidia, hasa wewe kama mama. Yule mdada alikuwa anatangaza anatafuta mume kwenye mabango, unamfahamu?
Namsikia lakini simjui.
Lakini historia yake uliisikia?
Nilisikiaga.
Ile kitu ilikuwa sawa, haikuwa sawa?
Ile kitu ya kweli sio haikuwa sawa.
Okay, sasa alipata mchumba kabisa na wakapendana na wakaahidi kuoana. Walitakiwa waoane tangu mwezi wa pili, lakini mpaka sasa hivi hawajaoana. Nikasema nije nizungumze na wanabuza, labda mnaweza mkafahamu ni kwa nini yule mwanamke hajaolewa mpaka sasa hizi ikiwa tayari ashapata mchumba.
Kwa kweli sifahamu.
Kwa maoni yako tu ya haraka haraka, wewe unahisi ni kwa sababu gani?
Labda kwa sababu ameona anajitangaza, ameona labda tabia yake sio nzuri. Kwa nini ajitangaze? Ndio maana labda ndio hivyo. Itakuwa ndio hivyo.
Mbona majibu ya wanabuza kama yanafanana? La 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 la. Sasa hapa ukweli tutaupata kwa mwenyewe. Hii safari kwa mwenyewe tukapate ukweli. Maana sasa kila mtu ataniambia hiyo hiyo, mi sijui, mi nini, mi nini. Naona hapa solution ni kwenda kwa mwenyewe. Kwa hiyo twende tukamsikiliza Amina mwenyewe atuambie ni kwa nini mpaka sasa hivi hajaolewa ikiwa alitangaza tayari alishapata mchumba na watu wakaandaa suit.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Ya mwana African Eye, kama nilivyokuambia tumerudi tena Buza. Buza kunani? Buza kuna mambo mengi sana. Huyu bidada mwanzo alituambia anaolewa na tukapanga kabisa tarehe ya ndoa. Tukawaambia wananchi kwamba tarehe fulani kuna ndoa. Cha kushangaza tarehe imepita, ndoa bado. Tukaona sisi wakina nani tusiende Buza tena. Tukapiga simu moja tukasema tunakuja Buza kuzungumza, tuwaambie wana African Eye kwa nini ndoa haikufanyika. Mambo
Kwa habari
kama kawaida napumua bila kulipia pumzi.
kabisa.
Tuzungumze kidogo na Watanzania kwa sababu mara ya mwisho tuliwaambia ndoa ipo na itafanyika sehemu gani, lakini watu wamekaa wamesubiri, tarehe imefika, ile ndoa haikuwepo na hakuna chochote kinachoendelea. Hii ikoje hii?
Hivi nilitangaza?
Tarehe 12 ilikuwa mwezi wa pili.
Mimi. Kaka. Hivi nilitangaza ndoa mimi? Lini?
Tumekanwa, lakini sio shida. Tunaona kipande.
Ndoa tunaenda kufunga itakuwa ni mwezi wa pili tarehe 12, na wataalikwa watu mbalimbali kwa vile sisi ni public figures. Wataalikwa watu wa aina zote, watu wa aina zetu sisi, watu wa media, watu wa kawaida kabisa, ndugu, marafiki. Kwa kuna wengine pia mimi nitakuwa nawapa complimentary kwenye mitandao. Nina complimentary 5 za kuwapa watu fulani ambao siwajui na wao hawanijui, lakini watakuja. Kwa hiyo ni ndoa ambayo itakuwa ina watu wote, watu kutoka serikalini, kutoka wizara mbalimbali, kutoka kila mahali, mpaka wavuvi, yani watu wote.
Hem, tulizungumzie hilo wakina Gaubaga kwanza. Hem, zungumza hilo.
Ndoa ipo. Lakini imepelekwa mbele kwa sababu kama nilivyoongea mara kwanza, sherehe yote ilikuwa inafanywa na Hello Mr. Right, ambayo mabosi zetu ni Star Times. Kwa sababu zao za kibiashara au sababu zao za kivipi, I don't know, sijajua mpaka sasa hivi, ila ndoa yetu wamepeleka mbele. Yeah.
Okay, ndoa ilikuwa inafanywa na Hello Mr. Right. Maana yake ngoja sasa. Swala la mahali na nini na vitu vitu wamefanya wao au mmefanya nyinyi kwa nyinyi?
No, mahali na muhusu mume wangu, so Mr. Right. Ila wao wali base kwenye upande wa sherehe.
Kwa hiyo kama mahali ilikuwa inamhusu mmeo na mahali alitoa, maana yake ndoa tayari bado sherehe.
Ndoa bado huwezi kufanya ndoa ya, mimi jamani, mimi nilishakuwa public figure. Siwezi kufanya ndoa yangu taratibu taratibu kimya kimya, hapana. Kwa sababu walitaka wao wange manage sherehe nzima, tutaka tufunge tufanye sherehe na ndoa yetu afu tuingie kwenye sherehe. Sasa kama sherehe imepelekwa mbele, siwezi kufunga ndoa kimya kimya, kitu ambacho hakiwezekani.
Mahali ilikuwa shilingi ngapi?
Hiyo siri ya mama, sijajua.
Jua wazazi ndio wanataja, mimi nikajua
Kuna mamkaji wa mama Na mahari yangu, mimi mahari yangu mimi nishaambia mume wangu hata Biblia fresh. Sina tatizo. Si nilitafuta mwenyewe mume. Yeah.
Ulimwambia manake bado hajatoa, si ndio?
Biblia ipo nyumbani.
Mama ashamalizana naye.
Yeah, mama kashamalizana naye.
Kwa bado tu ndoa na sherehe.
Yeah, bado ndoa na sherehe. So sometimes wakipanga ndoa kama siku fulani, ndo siku ambayo mfano kama lazima wapange siku ya Jumamosi, lazima iwe sherehe yangu siku ya Jumamosi. So Ijumaa tunafunga ndoa.
Unajua nyinyi mastaa bwana, vitu vyenu huwa kidogo vinatuvuruga. Tutarudi kwenye swala lako. Kwa nini nimesema tunavurugika? Kwa sababu ya mifano tofauti tofauti. We na Diva mkoje?
Diva. Diva ni mtu ambaye alishawahi kunifanyia interview, so ni mtu ambaye namfahamu, ni so cute, so beautiful, ni mzuri sana. Yeah.
Diva alisema akitaka kuolewa mali yake ni milioni 500. Lakini kaolewa tofauti na ahadi zake. Nikakuona na wewe umelizungumzia lile swala. Ndio maana nimekuuliza wewe na Diva mkoje? Na mimi nikasema mastaa mna vitu vingi sana mnatuvuruga. Mnaweza mkazungumza hili afu kesho likawa hili. Yaani mmekuwa yani na vitu vingi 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 vingi, mnakuwa mna uhakika. Kwa hiyo tunaanza kupata wasiwasi sasa ndoa yako inaweza ikawa hakuna ndoa, labda kuna jambo mnatengeneza.
Hapana, ndoa ipo. Huwa nadhani unamjua Fred. Ushakaa naye na Fred. Alishakwambia mimi simpendi baby nai. Na yupo njiani anakuja. Yeah, ni mwanaume ambaye nampenda naye ananipenda kiukweli. Kwangu mimi ninavyo macho yangu haya ya binadamu ni bonge la mwanaume. Yeah, ana deserve kuwa na mimi. Umeelewa? So kuhusu Diva sijui nini, unajua maneno sio Qurani, maneno sio Biblia, waseme eti mimi nikiongea fulani aliwezi kupingika, hapana. Biblia peke yake na msafu peke yake kukuta pale alhamdulillah, imekaa pale alhamdulillah, haitotoka pale. Lakini maneno mimi naweza sasa hivi nataka niolewe na milioni 200 na nikaja kuolewa na shilingi 10,000. Inawezekana kabisa.
Sawa, baada ya kuahirisha kwa mara ya kwanza tarehe ya ndoa yenu, tarehe iliyopangwa sasa hivi ni tarehe ngapi?
Bado hawajapanga tarehe, sometimes tunasubiria sisi wenyewe wapange tarehe, lakini I think mwezi wa 4. Yeah.
Kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4.
Alafu kitu kingine ni vizuri nikamjua pia Freddy naye akanijua vizuri. Unajua tulikuwa bado hatujajuana vizuri. So ni muda mzuri, hata akifanya mwezi wa 6 sio mbaya, ili niweze kumjua, ili kama nijue kipi ni kipi, kipi ni kipi, je tunawezana, tunaweza kuishi hivyo. Banela. Kwa hiyo ni mimi kwangu nimeona fresh.
Sasa ndo ili unajua hili inabidi tuliweke sawa. Umesema kwamba ndio muda mzuri wa nyinyi kujuana vizuri.
Yeah.
Lakini mlikuwa mmeshatangaza ndoa. Kwa hiyo ile ndoa ingefanyika, mngeoana mkiwa hamfahamiani au?
No, tulishafahamiana, ila ni vizuri tukafahamiana zaidi. Hata ndoa ingefanyika, Bravo tujajuana vizuri. Almost tuna miezi kama 4 hivi 5. Umeelewa? So ndoa ikifanyika, ingefanyika tungejuana humo ndani ya ndoa. Lakini vizuri tukajuana before ya ndoa, ili kama kila mtu haja nani hajalizia na mwenzie, basi anapita njia yake.
Maana yake sasa nyinyi mlikuwa mnashinikizwa na hiyo Mr. Right kuoana, sio nyinyi kwamba mmekubali kwamba huu muda tayari tunafahamiana vizuri tunaweza tukaoana.
Hapana, mapenzi. Nani Oliver kaolewa na siku ngapi?
Wiki moja.
Yeah, of course. Hata siku mbili mtu anaweza. Nasema kila siku, mume wako wa ndoa utamuona ndani ya siku hii. Tena sio siku moja, ndani ya masaa unamgundua huyu mwanaume. Diva amedate na wanaume wengi, maybe wengine matajiri, viongozi wakubwa nasikia, umeelewa? Lakini hakuweza hata mmoja kufunga naye ndoa. Lakini shekhe, ustaz hana uwezo kivile, ana uwezo tu kumlisha mke wake, kumvalisha, hana uwezo kivile kama sisi tulikuwa tunafikiria. Unajua Diva jinsi alivyojiweka kizungu nini, ilibidi aolewe na mwanamume fulani sio Mtanzania, mwanamume fulani tajiri, waziri, watu wa Bakhresa, watu wanaoelewa. Lakini the end of the day kaja kuolewa na mwanamume ndio ambaye ni wa kawaida.
Afu wewe ulisema ni mganga wa kienyeji yule.
Naomba nikuulize swali moja.
Ulisema lakini.
Subiri kwa, naomba nikuulize swali.
Ulisema hujasema?
Nimesema naomba nikuulize swali moja.